Jamii kwa ujumla wake imekuwa ikiwa na maswali mengi hasa kuhusiana na hii corona kwamba yani kwa nini hawa ambao wao ndo wanatengeneza hii dawa ambayo inatusaidia sisi kujikinga, wao pia ndio ambao idadi yao inaongezeka ya vifo. Hili likoje hili ndugu zanguni?
Mimi si mtaalamu, lakini kwa knowledge niliyokuwa nayo, kwa sababu nafuatilia sana haya mambo kuhusu ugonjwa,
Eh, ndio. Mm, mm,
mojawapo ya faida zetu sisi watu wa Afrika, bara la Afrika, katika ugonjwa huu ni kwamba research zinasema ni kwamba baadhi ya research zinasema ni kwamba tuna faida ya kuwa na sehemu kubwa ya population, sehemu kubwa ya watu ambao ni vijana, umri wao mdogo ukifananisha na nchi za wenzetu kama Italy, Ulaya kwa ujumla na Marekani, ambako madhara makubwa yalipata watu wenye umri mkubwa, hasa wazee.
mm, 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 mm,
Unaona kama Italy wazee ndio walikufa sana, na wataalamu wanasema kwamba huu ugonjwa victims wake wa kwanza, wahanga wake wa kwanza ni watu wenye umri mkubwa, kwa sababu ukishakuwa na umri mkubwa lazima pia kunakuwa na magonjwa nyemelezi, kunakuwa na magonjwa mengine yani mapresha, visukari na complication nyingine zinazoendana na umri.
mm. Okay. Mm,
Lakini sasa sisi Afrika research inasema kwamba asilimia zaidi ya 60 something ya population ni vijana, tena vijana kabisa, wengine chini ya miaka 20 30, ambao wako fiti, kinga ziko juu, pamoja na lifestyle, mienendo ya maisha yetu.
mm,
Tunatembea kila siku, tunapasua kuni, usafiri baskeli. Hayo yote ni mazoezi ambayo yanamfanya mtu anakuwa yuko fiti, mwili unakuwa uko vizuri kukabiliana. Hiyo ni kwa mtazamo wa mimi ambaye tu nimekuwa nafuatilia haya mambo, labda daktari anaweza akatuambia kitaalamu.
mm.
Ni kweli.
Daktari atusaidie kwa kweli.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Ukiangalia nature ya ugonjwa wenyewe ni kwamba kwa watu wanaopata maambukizi 80% wanaishia kwenye ugonjwa ambao sio mkali, wanaishia kwenye ugonjwa ambao haufiki kwenye hatua ya mtu kwenda kulazwa hospitalini au kuleta madhara makubwa sana kiafya.
Mm, mm, mm.
Kuwekewa maoksijeni.
Yeah.
Oh.
Lakini 20% ndio ambao wanaenda kwenye ugonjwa ambao ni mkali na mwisho wa siku wanahitaji kupata huduma za hospitali ikiwemo zile huduma za wagonjwa mahututi.
Eh. Mm, mm.
Sasa katika asilimia hii 20 kuna makundi ya watu ambayo wanaathirika sana. Endapo wanapata maambukizi, basi watu hawa kuna uwezekano mkubwa sana wakaenda kwenye ugonjwa ambao ni mkali na mwisho wa siku kusababisha madhara kiafya au kifo kabisa. Watu hao ni kwanza kabisa kama alivyosema Mr.
Okay.
Joseph ni wazee.
Mm, mm,
Wazee ni grupu la watu ambao wapo kwenye hatari kubwa sana. Endapo watapata maambukizi, basi wataishia kwenye ugonjwa ambao ni mkali ambao utamlazimu aidha alazwe hospitalini kupatiwa matibabu ya oxygen au aende kabisa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi yani ICU kwa ajili ya huduma zaidi ikiwemo kuwekewa ventilator. Kwa hiyo ukiacha wazee, kuna wale ambao wana magonjwa ya muda mrefu kwenye miili yao.
mm,
Magrupu ya watu kama wenye magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu au pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya mfumo wa upumuaji ya muda mrefu kama
mm.
Na asthma.
vile asthma, na magonjwa mengine, watu wenye unene uliopindukia,
Mimi vipi hapa doctor?
Mm.
kiribatumbo, unene uliopindukia,
Ameuliza hapa ye vipi?
inabidi tufanye vipimo tuone.
Yeah.
Lakini pia watu wenye saratani mbalimbali.
Mm. Yes.
Magrupu haya ni magrupu ambayo kinga zao zipo chini, na huyu kirusi anapopata nafasi ya kuingia kwenye miili yao basi anawaathiri sana na kuwasababishia madhara makubwa.
Okay. Mm.
Sasa ukiangalia, ukiweza kujaribu kucompare sasa nchi yetu pamoja na wenzetu, unakuta magrupu haya kwao ni population ya watu wengi sana.
Mm.
Unakuta watu wengi ni wazee, watu wengi wana magonjwa ya muda mrefu,
Mm.
watu wengi wana saratani na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Ndio maana basi kule ikaonekana wao wanaathirika sana kuliko sisi.
Mm.